Shalom shalom, watu wa Mungu. Nikaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, na leo Mungu ametupa neema ya kujifunza kitu ambacho huenda ni kigeni kwako, lakini kitakusaidia sana kwenye safari yako ya maisha ya kiroho, kimwili, kibiblia na hatima yako duniani. Leo tuna topic nzuri rafiki yangu, inasema hivi kwamba ili mtu asikuloge, asikuchezee, asikutese, asikuumize, asifanye uadui wa kuleta madhara kwako, nimfanyie ujanja huu 14 kiroho, kibiblia na kimwili, na hatofanikiwa kabisa, na utaishi maisha ya furaha, utashinda na zaidi ya kushinda. Waefeso 6:10-18, 10 hadi 18 inasema, vita yako wewe mwanadamu haipo juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hata kuangusha ngome. Kwa hiyo kuna ngome, kuna mamlaka, kuna falme, kuna wakuu wa giza, kuna jeshi la pepo wabaya, kuna joka, kuna nabii wa uongo, kuna yule kahaba mkuu. Hao wote unaweza kuwanyonga, kuwaumiza na kuwaondoa kwenye maisha yako ukizingatia haya mambo kwa mtu yeyote anayekuwazia mabaya. Cha kwanza, hakikisha unamsamehe na kumwachilia. Hivyo ukimsamehe na kumwachilia, pia usipomhukumu mtu huyo, basi hukumu, chuki na yote ya kishirikina atakayoyafanya anamrudia. Maana maandiko yanasema anayechimba shimo anatumbukia mwenyewe, anayeviringisha jiwe linamponda mwenyewe. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo 6:14 mpaka 15, anakuambia ukiwasamehe wao makosa yao, na wewe Baba yako wa mbinguni atakusamehe, lakini usiposamehe na wewe hutosamehewa. Lakini Mathayo 7:1 anakuambia usihukumu, usije ukahukumiwa. Maana ile hukumu unayohukumu wenzako, na wewe hiyo hiyo ndo utakayohukumiwa. Anakuambia kwa nini ukitazama kibanzi kwenye jicho la mwenzako na wakati kwako kuna boriti? Yesu Kristo anasema kwanza ondoa boriti lako, alafu ndo ukiangalia kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Kumbuka boriti ni kubwa kuliko kibanzi. Kibanzi kinaweza kawa kidogo, lakini boriti ni mti likubwa. Wengi tunaangalia matatizo na dhambi na maisha ya watu wengine kwamba wao ndo wamekosea, lakini sisi hatujiangalii mbele ya Mungu tuko vipi na tupo kwenye hali gani. Kila mwanadamu ametenda dhambi na amepoteza utukufu wa Mungu. Tunahitaji kusameheana, tunahitaji kuomba rehema, tunahitaji kumrejea Mungu ili tutembee katika uhakika na ushindi wa hapa duniani. Lakini kitu cha pili, mwombe na kumbariki anayekulaani. Mwombee na kumbariki anayekuudhi. Maisha na safari yako lazima ujifunze kuwaombea wale wasiokuombea, kuwabariki wanaokuwazia mabaya. Kuna watu wanakesha kwa waganga. Kuna ni jirani ni adui yako, kuna ni rafiki yako au ni ndugu yako, lakini hakuwazii mema. Wewe waombee tu na kuwabariki. Kwa nini nasema hivyo? Soma kitabu cha Mathayo 5:44, anakuambia waombee na kuwapenda maadui. Maana kufanya hivyo unakuwa mkamilifu mbele ya Mungu. Maana kufanya hivyo unakuwa mwana wa Mungu. Maana kuwa hivyo unapata thawabu. Maana kufanya hivyo ndivyo Mungu anakuinua na kukubariki. Maana kile unachopanda ndo unachovuna. Huwezi ukapanda chuki ukavuna furaha. Huwezi ukapanda kufeli ukavuna kufanikiwa. Kile unachokipanda, kile unachokiwaza, kile unachokinena na unachomwazia mwenzako ndo hicho hicho utakachopata. Anza kujifunza kuwawazia mema watu wote, wawe ni maadui, wawe ni majirani, wawe ni marafiki. Anza kuwabariki wanaokuudhi na wasiokuudhi, wanaokupenda na wanaokuchukia. Kwa sababu Yesu mwenyewe akasema, kama ukiwapenda wakupendao wafanya ziada gani? Je, na hata watoza ushuru na watu wa dunia si wanafanya hivyo? Wachawi na waganga si wanafanya hivyo? Lakini ukiwapenda wale wasiokupenda, ina maana umekuwa tofauti na watu wa dunia. Kumbuka kile kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Kwa ukiona unafanya vitu kwenye maisha yako vipo kama vya watu wa dunia, ina maana moja kwa moja umepoteza mwelekeo na nguvu ya Mungu hutotembea naye. Lakini ukianza kufanya vitu ambavyo kimwili haiwezekani, lakini kiroho ukavifanya, ndugu, utaona utukufu wa Mungu kupita kawaida na utaishi maisha ya ushindi. Lakini tatu, ishi naye kwa akili. Maandiko yameweka wazi. Yesu mwenyewe anasema Huku nje kuna wachawi, tujilinde na chachu la Mafarisayo. Lakini pia akasemaje? Huko nje kuna watu wabaya, wanafiki, waongo, wambea, wachawi, waganga. Kwa tuishi nao kwa akili, tuwe na hekima kama ya nyoka, tuwe na akili kama ya nyoka, na tuwe wapole kama ua, maana wapole watairithi nchi na watu wenye hekima watatawala na kuongoza siku zote. Lakini kitu cha nne, usimsingizie wala kumsema mabaya. Wengi leo tumekuwa ni chanzo cha kuwasema mabaya maadui zetu, watu ambao tumetofautiana nao. Sisi ni kutangaza mabaya, kunena mabaya, kufikiri mabaya, kuwaza mabaya. Kumbuka yale maneno, fikra na matendo yako ndiyo yatakayokuhukumu. Ukitenda mema, hata kama watu hawakutendee mabaya, ina maana umeushinda ubaya kwa wema. Na hayo ndo Yesu anataka, tuushinde ubaya kwa wema. Ina maana tukiushinda ubaya kwa wema, ubaya unawarudia wale waliofanya ubaya, maana wao wamechimba shimo na watatumbukia wao. Lakini kitu cha tano, usihusike kwa lolote katika kumwangusha. Wengi leo tunahusika kwenye kuangusha watu. Tunahitaji wafukuzwe kazi, tunahitaji wakataliwe, tunahitaji waumizwe. Tuko tayari muda mwingine mwanaume na mwanamke tunachonganisha ndoa zao. Wengine rafiki na rafiki, sisi tunatokea kama uchonganishi, mtu na bosi wake, au muda mwingine mtumishi na mtumishi. Sasa ukiwa ni chanzo cha mafarakano, wewe jua ni shetani. Maana maandiko yameweka wazi, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Lakini pia sita, hakikisha unakuwa mtu wa kuacha dhambi na kuzikimbia na kuishi maisha matakatifu. Maandiko yanasema mtii Mungu na kumpinga shetani. Kumtii Mungu ni kumheshimu Mungu na kufuata sheria yake. Kumpinga shetani ni kuacha dhambi. Lakini pia tunamwona Yusufu anakimbia zinaa, hakubaki ili zinaa imzoee. Tunamwona Daniel anakimbia vyakula vya kifalme, vya anasa, vya matambiko, vyakula vya sanamu. Kwa wengi leo tumeingia kwenye mikataba mabaya, majanga, kwa sababu tulihisi tutaishinda dhambi kwa kuizoea. Umemwona mdada amekuja, ameanza kujilegeza legeza, kuvaa uchi uchi, unasema ngoja nitamvumilia. Mwisho wa mwisho umekuja kufanya zinaa. Umeona muda mwingine mtu anakuletea umbea mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, unasema acha, atasema ataondoka. Mwisho wa mwisho unaanza na wewe kujibu, na wewe unahusika kwenye umbea, na mwisho wa mwisho unakuja kuangamia. Rafiki yangu, ni lini utaanza kuzikimbia dhambi? Kumbuka kuna dhambi nyingi zinazowafarakanisha na watu na Mungu wao. Mathayo imesema kila pando lisilopandwa na Bwana lazima uling'oe, Mathayo 15:13. Lakini pia maandiko yameweka wazi kabisa kabisa, Isaya 59:1-2 anakuambia hivi, mkono wa Mungu haukupungua ili usikuokoe, na sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Ni lini utabadilika rafiki yangu, ili utembee katika uhakika wa Yesu Kristo na upendwe kupitiliza na Mungu? Lakini saba, hakikisha unakuwa mtu wa toba na kubadilika. Umpendeze Mungu. Ukiwa ni mtu wa toba, utatembea katika haki ya Mungu, utatembea katika utakatifu, utatembea katika msamaha, utatembea katika neema ya Kristo, upendo wa Mungu Baba, lakini pia utatembea katika ushirika wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapenda mtu wa toba. Vitu vinavyomkasirisha Roho Mtakatifu ni pamoja na chuki, kutokuwa mtu wa msamaha, kutokuwa mtu wa kukiri dhambi zako mbele za Yesu na kuziacha. Ukiwa ni mtu wa toba na msamaha na kusamehe wengine, Yesu atakupenda, atakubariki na kukufunulia mambo makubwa. Ndio maana Yeremia 33:3 anakuambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, Yesu mwenyewe amesema wazi wazi, watu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza, wakaomba, wakatafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya na kujitenga na dhambi, Mungu atasikiliza kutoka mbinguni, atakusamehe dhambi zako zote na kuponya nchi yako. Lakini pia soma Isaya 1:1 mpaka 19, anakuambia jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, takeni hukumu kwa haki, saidia walioonewa, wajane, yatima. Anasema ukifanya hayo, Hata kama dhambi zako zilikuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Hata kama zilikuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Anakuambia ukikubali na kutii utaokolewa, lakini ukikataa na kuasi utaangamia. Lakini kitu cha 8, hakikisha unasoma neno la Mungu kila siku. Neno la Mungu ni taa ya miguu yako. Daudi anasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Kila njia unayoiendea unahitaji utembee kwenye neno la Mungu. Kitabu cha Mithali 6:5 na 4 ameeleza wazi kwamba maneno yako yawe ni ubao wa moyo wangu, yaandike kwenye kipaji cha uso wako, yaniongoze iwe ni njia ya miguu yangu, na hapo ndipo nitafanikiwa. Na hata Mungu alimweleza Yoshua kupitia Yoshua 1:1-8, alimwambia maneno yangu haya yakiwa ni sheria yangu, ikiwa ni njia yako kila siku, kila zitakapokanyaga nyayo zako ndipo utafanikiwa. Wengi leo ni maskini, wengi leo ni wagonjwa, wengi leo tumeteseka, ni kwa sababu ya dhambi. Lakini tunapomrejea Mungu, tukamrejea, tukaacha maovu na mabaya, Mungu atatusamea, atatuokoa na kutuponya. Tunahitaji kuomba rehema, tunahitaji kumkiri Kristo, maana ni kupitia Yesu tu tunaweza kusamehewa dhambi. Maana Yesu alidhihirika ili aichukue dhambi ya ulimwengu. Soma kile kitabu cha Mathayo 1:23. Lakini pia 9, hakikisha unakuwa ni mtu wa kuomba, kufunga na kukesha. Wengi hatuombi, hatufungi na hatukeshi mara kwa mara. Maombi, maandiko yanasema omba bila koma. Soma mambo Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka 18. Akwambia ombeni bila kukoma, shukuruni Mungu kwa kila jambo. Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake kwamba omba msije mkaingia majaribuni. Lakini pia Yesu anasema muombe bila kuchoka. Kwa hiyo ni lini umeomba? Ni lini umefunga? Unapofunga usomi neno ni kama umefanya diet kwenye maisha yako. Hakikisha unapoomba, unapofunga, unapata muda wa kuomba, unapata muda wa kusoma neno, unapata muda wa kutafakari na kuyaishi maneno. Ukisoma neno, usilitafakari na kuliishi, ni mtu aliye na imani lakini hana matendo. Na wakati maandiko yanasema imani pasipo matendo, imani hiyo imekufa. Soma kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari ule wa 26. Lakini 10, hakikisha unasimamia kweli. Hakikisha unasimamia kweli. Hakikisha unasimamia kweli hata kama inagharimu maisha yako, hata kama itakufarakanisha na watu, hata kama watu watakuchukia, watakuona mbaya. Kumbuka kweli inatoka kwa Mungu, lakini uongo unatoka kwa shetani. Kwa hiyo shetani alikuwa mwongo toka mwanzo. Kwa hiyo unapojifunza kweli, wengi watakuchukia, wengi watakuona haufai, wengi watakuumiza, watakuonea, lakini utasimama katika njia na mwisho wa mwisho Yesu atakuokoa. Chukulia mfano wa Yeremia, chukulia mfano wa Nehemia. Yupo anajenga madhabahu, wengi hawataki ajenge, lakini yeye akasimamia kweli. Chukulia mfano wa kina Daniel, yuko tayari kurushwa kwenye tundu la simba, akasimamia kweli, lakini kweli ilikuja kumwokoa. Chukulia wakina Meshaki, Abednego, chukulia watu wengi wakina Yusufu. Kwa na wewe leo ukisimamia kweli, mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama ilivyokuwa. Jifunze kutojipendekeza ili kusudi usifiwe na watu. Jifunze kutohitaji kupendwa na watu na kusifiwa na watu. Yeyote anayetafuta utukufu wa mwanadamu, huyo ameshaangamia na mwisho wa mwisho atateseka. Lakini unapotafuta kupendwa na Mungu, hata kama wanadamu wote watakuchukia, basi Mungu atakubariki duniani, atakupa utisho mbele za maadui, na mwisho wa mwisho atakuokoa siku ya mwisho. Lakini kitu cha 12, jitahidi kujitoa kwa ajili ya Injili na kazi ya Mungu ili mapenzi yake yatimie duniani. Ni mara ngapi umetimiza maono ya Mungu? Ni mara ngapi umejitoa kwa ajili ya Injili, kusapoti Injili? Kama hutohubiri, basi sapoti wale wanaohubiri. Washike mkono, changia vyombo, changia huduma, changia TV, changia mambo kadha wa kadha. Jitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu kitu utakachohesabiwa kwamba umeweka hazina ambayo nondo na kutu isiharibu ni pale unapojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini kama unatafuta utajiri kwa ajili ya maslahi yako na maisha yako tu, hayo unafanya ya duniani, lakini mbinguni hujaweka akiba. Lakini kitu cha 13, saidia yatima na wajane.
Na wasiojiweza na maskini, wagonjwa na watu ambao wapo kwenye vifungo na wanaoteseka. Kuwa tayari kuwa mwanasiasa unayesimamia haki, kuwa mtumishi unayesimamia kweli, kuwa mfanyabiashara usiyedhulumu unayependa haki, kuwa askari, kuwa polisi, kuwa mtu unayetenda haki, usiwaibie watu, usipende rushwa, usidhulumu, usidhalimu, usiseme uongo, usitumie huduma yako na neema Mungu aliyokupa kwa ajili ya maslahi yako binafsi na tumbo lako. Yoyote uyafanyayo Mungu anaangalia na atakuhukumu kwa hayo. Kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 20, maandiko yameweka wazi, dini safi sio nataka ni kwenda kuwasaidia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Kwa unapofanya hilo, jua umefungua malango. Na kama nilivyokwisha wafundisha, unapoomba unaweka uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Unaposoma neno la Mungu unazidi kukua kwa hekima ya hali ya juu ya kimungu na kupata maarifa ya kimungu. Lakini unapofunga unaongeza nguvu yako ya kiroho na kimwili zaidi na zaidi. Lakini unapowasaidia yatima na wajane na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, unahakikisha unafungulia milango yako ya baraka na mafanikio. Hayo yote ukiyazingatia, kuna mambo makubwa yatatokea kwenye maisha yako. Lakini 14 na mwisho, hakikisha unampenda Bwana Mungu, unampenda Bwana Yesu Kristo na kumpenda rafiki Roho Mtakatifu na jeshi lote la mbinguni. Kumbuka hapa duniani unaishi, lakini unapookoka ina maana umejisajili kwenye ufalme wa Mungu. Watu wote ni wa Mungu, lakini wale walioteuliwa na Mungu ni wale wanaomkiri Kristo na kuwa tayari kubarikiwa, na kuwa tayari kubatizwa, na kuwa tayari kuokoka, na kuwa tayari kuacha dhambi, na kuwa tayari kumkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kumpenda Baba na kukaa katika uwepo wa Roho Mtakatifu au kuwa rafiki wa Roho Mtakatifu. Ili Roho Mtakatifu awafunulie yote kumhusu Bwana Yesu Kristo, awafunulie yote kuhusu Baba. Lakini huyo Roho Mtakatifu awe na lengo la kutufundisha, kutuelekeza, kutuongoza, kutufariji, lakini pia kututoa kwenye makusudio ya dunia na kuwa tayari kututakasa na kutuponda ponda ili tuwe vyombo kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Kumbuka, kumtumikia Mungu si mpaka uwe ni mtumishi wa Mungu. Unaweza kuwa mfanyabiashara, unaweza kuwa mwalimu, unaweza kuwa daktari, lakini ni mtumishi wa Mungu. Ibrahimu alikuwa ni mtumishi wa Mungu japo alikuwa mfanyabiashara. Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu japo alikuwa mfanyabiashara. Yusufu alikuwa ni kiongozi, ni mtumishi wa Mungu. Daniel alikuwa ni kiongozi lakini mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wengi wamepoteza mwelekeo, lakini tunamuona watumishi ambao walikuwa wanamtumikia Mungu na pia lakini kwenye kitengo cha ukuhani wakina Nabii Musa, wakina Nabii Elia. Kwa hiyo unaweza kumtumikia Mungu kwa position, kwa kipawa na ile karama Mungu aliyokupa. Unaweza uwe mwimbaji lakini unamtumikia Mungu. Unaweza uwe mwanariadha lakini unamtumikia Mungu. Unaweza uwe msanii unamtumikia Mungu. Kwa hiyo kumtumikia Mungu ni ile roho yako, sheria ya Bwana kukaa ndani yako, kukuangaza na kumpenda na kujenga ufalme wake au kusapoti ufalme wake hapa duniani. Usiache kuja kanisani. Usiache kuja kanisani. Tupo Kimara Korogwe. Ina maana kama umepanda magari ya kuelekea Mbezi Mwisho, unatoka maeneo ya Ubungo, shuka Kimara Mwisho, shuka Kimara Korogwe, kituo kimoja kabla ya Kimara Mwisho. Lakini pia kama unatoka Mbezi Mwisho unaenda Ubungo, shuka pia Kimara Mwisho. Ukifika pale tupigie simu 076 8275 795. Kama uko nje ya nchi utaanza na kujumlisha 55.